Kwingineko, shughuli za usafiri zimetatizwa katika barabara ya Ngong kufuatia mgomo wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia. Wanafunzi hao wamefunga barabara hiyo wakilalamikia kisa cha mwanafunzi kushambuliwa na fisi usiku wa kuamkia leo. Wanasema wanahofia maisha yao kwani wakati wowote wanaweza kushambuliwa, na sasa wanaitaka shirika la huduma za wanyamapori KWS kuchukua hatua.
So huyo jamaa alikuwa Ole Kasasi, hatujui nini alikuwa anafanya, lakini hiyo fisi ni kama ilikuwa imeacha peke yake.
Hata si
So hiyo fisi ile kitu ilifanya ni kama ilikuwa ilishtuka ikaamua kuattack mwanafunzi. So hiyo jamaa sasa ameumia, na ile kitu tunataka ni afanyiwe justice, akompensatiwe.
Mambo ni mawili, either wahamishe Multimedia ama wahamishe National Park. Yes, mambo ni mawili.